Bana, ni kama Rose hajapendezwa kabisa na kitendo ambacho Jada Pinkett anakifanya. Jada ni mwanamke ambaye alibahatika kuwa na watoto wawili na mwigizaji Will Smith. Naweza nikasema alikuwa ni mke wa Will Smith, lakini haieleweki na haijulikani. Hii ni baada ya Jada Pinkett kufanya media tour baada ya uzinduzi wa kitabu chake cha Worthy. Hichi ni kitabu ambacho ndani yake ameandika historia ya maisha yake, mahusiano, ndoa, familia na kila kitu. So amekuwa akizungumza vitu vingi ambavyo aliviandika katika hiki kitabu, na watu ambao walipata nafasi ya kuchukua kile kitabu ama kununua nakala ile ni kwamba waligundua kuna vitu vingi aliandika mle. So comments na memes kibao zikawa zinasambaa hapa na pale, zikawa zikihitaji Jada atoe ufafanuzi juu ya kile ambacho alikiandika kwenye kitabu cha Worthy. So katika hizi media tour amekuwa akizungumza stories za hapa na pale. Sasa Rick Ross, rapa huyu hajapendezwa kabisa na kitendo ambacho Jada Pinkett anakifanya. Kitu cha kwanza anasema kwamba Jada ni mtu ambaye sasa hivi ni mtu mzima na vitu ambavyo anajaribu kuzungumza ni kama havi make sense. Jada ikumbuka kwamba Jada kuna interview moja ilileak ambapo alikuwa katika behind the scene na alikuwa akizungumza na mtangazaji, akawa anamwambia kwamba Will Smith, yani aliyekuwa mume wake, baba wa watoto wake, he's all about movie. Yani yeye ni actor, si kwenye maisha halisi, sio kwenye TV. Yani yeye kila kitu kwake ni acting. So anasema kwamba yani ni kama anamuua fulani hivi Will Smith, yani anamkataa kabisa, na anasema kwamba hawajakuwa kwenye mahusiano kwa takriban miaka 6, hawako pamoja, hawaishi pamoja, hawashirikiani katika chochote. Lakini pia anasema kwamba wameachana kabisa. Hii imeleta maswali mengi baada ya Jada Pinkett kusema pamoja na kuachana hawaja sign divorce papers, yani hawajatalikiana. Sasa Rose hii inamfanya anakasirika na anasema kwamba Jada ni mtu mzima na anatakiwa akae atulie, aache kutangaza kuzungumza vitu ambavyo vimepita miaka ile. Angekuwa anataka kuvizungumza basi angevizungumza miaka ile pale ambapo vilitokea. Ikumbuke kwamba Jada Pinkett mwaka 2020 aliingia katika utata, ama internet iliingia katika utata baada ya jina la Jada Pinkett kusurface all over baada ya kusemekana kwamba alikuwa na mahusiano na msanii August Alsina, August akiwa ni rafiki wa mtoto wake Jaden. Hatari sana. Hii ilileta maswali, lakini pia imerudi na Jada Pinkett amekuwa kama anaizungumzia sana. So Rose amekasirika na kuona kwamba Jada Pinkett ana matatizo ya kiakili, anahitaji msaada haraka iwezekanavyo. Sasa kwa wewe mtazamaji wa Manara TV, kama umepata nafasi ya kuona baadhi ya interviews ambazo Jada Pinkett amekuwa akizifanya, lakini pia kama umeona comments ambazo zimekuwa zikisurface all over the internet kupitia mtandao wa X, lakini pia Instagram, hii imekaaje? Wewe unaona Jada Pinkett yuko sahihi kufanya hivi au anakosea? Tupia comment yako hapo. Mimi naitwa Whitney Wanda na hii ni Manara TV.